Mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, cheza tuone, hebu cheza tuone, cheza tuone. Haleluya! Tunaenda sasa Mtakatifu Paulo. Twende nami. Walulanga, mnachezeaga wapi? Nauliza hivi, mnachezeaga wapi? Elulanga, mnachezeaga wapi? Nauliza tena, mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone. Itagata, mnachezeaga wapi? Nauliza hivi, mnachezeaga wapi? Bado sijaona, mnachezeaga wapi? Itagata, mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, cheza tuone, cheza tuone, cheza tuone. Haleluya! Haya, zamu ya makutano wote sasa. Twende, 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 twende. Hey, makutano mnachezeaga wapi? Nauliza hivi, mnachezeaga wapi? Makutano mnachezeaga wapi? Nauliza tena, mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, cheza tuone, eti cheza tuone, cheza tuone. Yesu wapi? Juu, juu. Nasema wapi? Juu, juu. Yesu wapi? Juu, juu. Nasema wapi? Juu, juu. Inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua. Inua Yesu, inua. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga mapepo, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga uchawi, kanyaga. Haleluya! Haya sasa ni wakati wa kucheza. Jiachie kwa Bwana, ni wakati wa kucheza, bado sijaona. Haya twende. Si. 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 Bado, bado, bado sijaona. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, yoyoyo, haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya sasa tunakwenda kumshangilia Yesu. Nikisema luwe luwe unaitikia luwe. Haleluya. Twende bado. Luwe luwe luwe. Luwe Yesu luwe. Luwe luwe luwe. Luwe Yesu luwe. Luwe luwe luwe. Luwe Yesu luwe. Bwana Bwana Bwana. Bwana wa matendo. Bwana Bwana Bwana. Mbona mruki? Haya tunaenda kuruka sasa. Yesu ni Mwokozi wangu na mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu na mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu na mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu na mimi nitaluka. Luka luka luka. Luka na Mwokozi. Luka luka luka. Luka na Mwokozi. Bado sijaona jasho. Bado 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 bado. Haya sasa tunaenda kuruka Kimasai. Si, luka Kimasai. Luka Kimasai. Luka Kimasai. Luka Kimasai. Masai Masai.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu na Baba yetu, jina lipitalo majina yote, tunakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi na kwa jinsi ambavyo unatupigania kila itwapo leo. Tunasogea mbele za uso wako kwa jioni ya leo, nikikusihi Jehova, uwe pamoja nasi, uwe katikati yetu tunapoendelea na ibada hii ya Bwana, tukazione nguvu zako, maana umesema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Katika jina la Yesu Kristo, ikiwa kuna jambo lolote ambalo litatutenga na nguvu zako, ninasimama kinyume na hizo madhabahu za kuzimu na huo ufalme wa kipepo wa kuanga na wa giza katika ulimwengu wa roho, na haribu kila madhabahu, na vunja kila roho katika jina la Yesu. Hazina mamlaka kutuatamia. Tunaruhusu uweza wako, tunaruhusu nguvu zako. Simama na mtumishi na mjoli wako Bwana, atakayesimama kwa ajili ya ujumbe neno lako, pake mafuta mabichi, ukamtumie kwa ujasiri wote Jehova, kama jinsi ulivyomtuma, katika jina la Yesu Kristo. Kaa pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba hivi na kushukuru.
Sifiwe. Hebu mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu tena nyumbani mwa Bwana. Mwambie, je, uko sawa au umekamatwa na Ezemo? Ezemo ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake, kwa namna ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi toka tumeanza mkutano wetu. Tumekuwa na semina, tumekuwa na mkutano wa neno la Mungu. Leo ndio siku ya kuhitimisha mahali hapa. Ninaamini kabisa kuna kitu Mungu amefanya katikati yako toka tulipoanza siku ile ya Alhamisi mpaka leo. Ninaamini kabisa kuna kitu Mungu amefanya maishani mwako. Na tunaona namna ambavyo tulikuwa na ujumbe unaosema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na tukaangalia aina ya mizigo, mizigo mbalimbali, mizigo ya magonjwa. Angalia maeneo ya madhabahu za kifamilia ambazo zimekamata maisha ya watu wengi. Watu wengi sana wamekamatwa na madhabahu, mizigo. Na siku ya jana tukazungumza kwa habari ya pendo la Kristo Yesu, ule upendo wa kweli, upendo wa agape ambao Yesu Kristo ametuachia, tunaotembea nao mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema madhabahu, Mungu aliwapa wana wa Israeli amri hii katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema kwamba hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Namba 2 au mstari wa pili. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni nguzo zao, maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutileni mbali na mahali hapo. Wala msifanye hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nao uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu za sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu. Nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Neno la Mungu linasema kwamba anawaambia wana wa Israeli kabla hawajaingia kwenye nchi, anawapa amri, zivunjeni madhabahu zao. Madhabahu, kuna madhabahu ya aina mbili. Madhabahu ya kwanza ya Yesu, ya pili ya Shetani. Na madhabahu yoyote Inakuwa na sadaka. Watu wengi sana wanafanya biashara lakini hawafanikiwi. Sababu gani? Kuna madhabahu na miungu. Kuna madhabahu ya kujitakia. Alienda kwa mganga wa kienyeji akachanjwa chale, akatoa na damu ya kuku, akatoa na damu ya mbuzi, akatoa na hela, akajiungamanisha na ile madhabahu, maana ametolea nini? Sadaka. Kwa jambo lolote ukilitolea sadaka, liwe ni la ulimwengu wa giza, uwe na uhakika hilo jambo litakutesa. Watu wengi hawajajua madhara ya waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ufalme wao ni mmoja, baba yao ni mmoja, Shetani. Yaani dili lao wako sawa na Shetani. Wachawi, waganga wa kienyeji, recycle yao, yani wanazunguka kwenye eneo moja. Tofauti huyu anajulikana na watu, ila mchawi huwa haonekani. Ila waganga wanaonekana kwa uchawi na wanashirikiana na wanaojuana na wanafanya kila kitu. Wao wamekufanya wewe dili. Mchawi wa mtaani kwenu anakuloga, alafu unaoteshwa ndoto au mtu anapewa taarifa, naenda kwa mganga fulani atakuponya. Kumbe ni dili la ulimwengu wa giza, umekamatwa na Ezemo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafiti zinasema za ulimwengu wa roho, chale moja sawa na mapepo 1000. Hebu jiangalie kama una chale, ziko ngapi? Ziko ngapi? Kama unazo nyingi, una mapepo 1000. Ya kwanza 1000 hesabu. Unaweza kama mtu anatembea na mapepo 10,000, anayumba namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vunja madhabahu na chale walizokuchanja, zikatae. Hivi sikia nikwambie, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anawezaje kumtegemea mwanadamu mwenzake? Yaani bora mara 10 umtegemee mchungaji wako anayekuombea kutoka kwa nani? Kwa Mungu wa kweli. Ila wanadamu kwa taswira za dunia walio nayo wanapenda kwenda kwenye giza kuliko kwenda mahali pazuri. Kwa Yesu, walokole wale, nani aende kwa walokole? Akiambiwa kwa mganga anasema ndio mtu wa maana. Maana imani haipo, wamekamatwa na nini? Madhabahu. Hivi mganga toka lini ameponya mtu kama si Mungu? Mpa mganga aponyi mtu, kinachokupeleka wewe ni imani. Anachanganya na madawa, anachukua na uchawi, anachukua na mapepo, anaambatanisha na wewe, na unakuwa na imani, unakuta imani imekuponya, lakini sio huyo. Ila tukija kwa Yesu, Yesu hapana, ni kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umeenda kwa mganga leo, inabidi ukungute uage leo. Kuna mtu mmoja siku moja tumeenda kufanya huduma kwenye eneo lake. Tumeteseka kwa muda mrefu, tunaomba lakini biashara haiendi. Siku nikamwambia Mungu, naomba niambie ni nini ambacho biashara yake haiendi? Akaniambia ukienda kwenye shelfu dukani kwake pale kwa nyuma kutakutana na hirizi na maandishi yanayotoka kwenda kushoto na maji fulani yako pale, na maji yenyewe ni maji ya maiti, maji ya maiti. Kuna vituko duniani. Sasa kabidi niende sasa. Tulipofika nikamwambia okay, sawa, umetuita kuja kufanya maombi, ila Mungu ananiambia naomba nipite hapa nyuma, kuna kitu. Kwenda nikakuta hirizi iko pale pale na yale maandishi na yale vimaji vya maiti viko kwenye chupa fulani hivi. Yaani anachukua maji ya maiti kila siku asubuhi ananyunyiza dukani. Kwa nini biashara isife? Hakuna hata mteja anakuja kuuliza, hata mfuko wa simenti hakuna. Kwani hardware hakuna. Maana kujua. Ndio maana leo inawezekana.
Kuna Wakristo lakini bado wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, bado wanachanja chale. Kwenye Bwana awe nao yuko pamoja, kwenye ibada yuko pamoja, yuko kwenye, anapanga kwenda kwa mganga wa kienyeji. Mtegemee Yesu maishani mwako. Hiyo ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Malango yako yatakuwa wazi, maana kuna wakati wanaenda kufunga malango yako usiku, au wanaweza kufunga mchana. Ndio maana ukikaa na mtu lango, hata kama umeokoka ukakutana na mtu ambaye ni lango, ana mizaa, ana mambo ya ajabu, yeye ni wakala, yani wewe unajistahidi kuomba na kusali, yeye ndio bado anaingiza mapepo kupitia mlango wake. Anaweza kaa yuko kwenye familia, unamwambia tuombe, yeye anakuambia nitaomba baadaye. Ni lango huyo. Tuombe, kweli kuomba ni lazima kila siku, lango. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambatana na mtu ambaye ni lango, hiyo ni madhabahu nyingine. Kuna madhabahu lango mtu. Kama ukiwa na rafiki madhabahu lango mtu, atakushawishi mwende kwa mganga wa kienyeji na utaenda tu kwenye ile madhabahu. Maana yeye anatumika kukonvinsi na watu wenye malango hayo, yani akiongea mpaka utamuelewa. Kama una roho wa Mungu utaenda, au atakufanya zezeta wake, akikwambia twende hivi utaenda, twende hivi utaenda, maana tayari ameshakuona wewe lango lako ni bovu, yani atakuingiza kwenye milango yenye giza. Nataka nikwambie kwamba kataa mtu ambaye ni lango, mtu anayopitisha shida, anayochangia matatizo kwenye maisha yako, anayochangia matatizo kwenye madhabahu ya kwako. Wakati huo unajiandaa kuomba, yeye anataka kuvuruga amani ya moyo wako. Huyo ni lango, na ukishatambua hivyo usiendelee kuongea naye, wewe nyamaza, endelea kuongea na Yesu. Afrika mweke pending pembeni, sio songa mbele na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu wanatumika, anatumika kama madhabahu ya kukutesa. Anaweza kawa ni jirani anatumika, anaweza kawa ni mume anatumika. Moyo hauwezi kutulia, moyo hauwezi kuwa na amani, maana ndani ya nafsi yako wanakutumikisha hujapata kuona. Lango mtu, lango mtu, madhabahu ya mtu, lango mtu inapitisha kila uchafu. Mwambie jirani yako, hivi wewe ni lango? Bwana Yesu asifiwe. Lango liko moja, liko wazi mbinguni. Yesu Kristo ndio lango la uzima wetu. Yesu Kristo ni lango la uzima wetu. Wakitaka kukupitisha kwenye mlango wao, waambie nilishaacha miaka mingi, hiyo milango sipiti tena, nilishabadilika, hiyo milango sihitaji. Nilipita miaka mingi iliyopita, nilipita juzi, lakini mimi sio wa juzi, maisha yangu yamebadilika. Kama unafikiri yale niliyoyafanya ya juzi siyafanyi tena, nimetafuta mlango mwingine, nimeamua. Yani utafikiri wanadhani we bado na milango hiyo, kumbe ulishaacha kupita kwenye milango hiyo. Anakuja anakuambia twende, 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 anakushawishi. Mwambie huo mlango usipite tena, nilishaondoka siku nyingi, ninapita kwa mlango wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliye hai. Hawatakushawishi, maana tayari ule mlango wanafikiri milango uliyokuwa unapitia haipo tena. Kuna watu wanaishi, anafikiri wewe ni yule wa juzi. Wanafikiri na madhabahu uliyokuwa nayo ya uasi unatembea nayo, kumbe ulishaiacha, uliingia kwenye toba, ulishamwita na Yesu, ulishaifuta, lakini bado mtu anatembea anajua ni yule yule niliyokuwa naye miaka ile. Sikia nikwambie, Mungu akikubadilishia malango usirudi Misri tena. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, Fanya wema ili ukumbukwe. Weka alama ya madhabahu kwenye maisha yako. Usikumbukwe kwa mabaya, kumbukwa kwa mema. Kutoka 34 mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Kutoka 34 mstari wa 6 mpaka 7 inasema hivi: Bwana akapita mbele yake akatangazwa, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Haya ni maneno ya Musa, namna ambavyo alipewa vile vibao viwili vya mbao za amri 10 za Mungu. Mara ya kwanza Musa amewacha wana wa Israeli, ameenda mlimani kuongea na Mungu, akakaa kule kwa siku kadhaa. Wakati anarudi na zile amri 10 za Mungu, akakuta wana wa Israeli wameanza kuabudu sanamu ya ndama, wamemwacha Mungu wa kweli, wameacha madhabahu ya kweli. Musa alipoona akasikia moyo wake unauma. Hivi ndio hao wana wa Israeli niliotoa utumwani kwa gharama ya damu ya Yesu, kwa gharama ya Mungu wa mbingu na nchi. Bahari ya Shamu imepasuka, wamepita, wamekula mana jangwani, wamekula na nyama na kware njiani. Mungu amewatoa utumwani, afu nimewakuta sasa wanaabudu sanamu. Hivi nitafanyaje? Akapata hasira, akapasua zile mbao, akasema hazina hata maana kama ni hivi. Moyo wa Musa ukaanza kuuma. Moyo wa Musa ukaanza kuuma kwa habari, akikumbuka wema wa Mungu, namna ambavyo alifanya mambo makubwa jangwani. Kilichotokea, Musa akakasirika sana, akakuta watu wana celebrate, wamekoka na moto, wanacheza na ngoma, wenye hereni waliyeyusha, waliokuwa na bangili za dhahabu waliyeyusha, wakatengeneza lisanamu la ndama wakalifanya ndio Mungu wake. Tazama nikwambie, Musa anarudi tena mara ya pili mlimani, akaambiwa sasa, tengeneza mbao mbili, alafu waambie wala mbuzi wala ng'ombe wala kiumbe chochote kisije katika mlima huu, nibaki na wewe tu. Mungu akamhurumia Musa na wana wa Israeli, akapewa tena mbao mbili akashika nazo amri 10 za Mungu. Ndio maana hapa anasema Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu ni mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema kweli. Aliwasamehe, aliwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Neno msamaha likae ndani ya moyo wako, samehe, ndipo mema yatakapokuchia. Kama Mungu anaweza kusamehe, kwa nini umbebe ndugu yako kwa miaka 7? Kwa nini usimsamehe tu kwa uovu wake aliyofanya? Mwache, utakufa kabla siku zako. Raha jipe mwenyewe, usisubirie kutiwa moyo. Kuna watu wengine kazi yao ni kuumiza. Jitegemee kuwa na furaha kwenye maisha yako, tegemea ufahamu wako, mtegemee na Yesu Kristo ili atunze ufahamu wako. Usisubirie wanadamu wa kufariji. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, kuna wakati achana na habari ya huzuni. Wewe Samehe, usimbebe mtu. Ukimsalimia sipoitika, endelea na maisha. Alafu moyoni mwako kuna amani, moyoni mwako kuna furaha, alafu ndani ya moyo wako kuna mipango ya kiroho. Si mipango hivi, kwa nini amenifanya hivi hivi, kwa nini? Atakupunguzia spidi ya mawazo mengine ya kuwaza namna ya kutafuta fedha, ya kufanya biashara, namna ya kulea familia yako, namna ya kukaa na vizuri. Kwa hiyo lazima wewe samehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Samehe na kusahau. Ndipo madhabahu ya Bwana itaendelea kusimama na wewe. Ndipo madhabahu ya Bwana itaendelea kusimama na wewe. Eneo jingine, mwamini Mungu unayemtumikia kwamba yeye ndiye peke yake anayekupa uhai na uzima. Wanadamu wa Kigoma, we mwamini Mungu. Wakijiunga magenge, mwambie Mungu niko pamoja na wewe. Wakikuletea changamoto, mwambie wanadamu wamenichukia, lakini Mungu hajaniacha. Afu unasonga mbele. Watu wanaweza kukuacha, babako anaweza kukuacha, mume atakuacha, watoto watakuacha, lakini Mungu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusimama na jina la Yesu Kristo. Ninakumbuka kuna familia fulani ilikuwa inasafiri, wanatoka Dar es Salaam kwenda Moshi. Baba au mama na watoto ni waombaji, ila baba mpiga masanga, hana mpango na Yesu. Tena akiwakuta mnaomba au mama ameenda kwenye maombi ya fellowship jioni, au ana uhakika atalala nje na watoto wake, anawaambia mmekosa nini? Chakula sikipo, gari nzuri si mnayo, elimu nzuri si mnaenda kusoma, huko kanisani unatafuta nini? Sikia baba huyu, unaenda kulialia wewe mlokole, unalialia nini? Kama utajiri tunao, hela za kutosha zipo, tuna magorofa tumepangisha. Yeye anafikiri tumaini hilo ni fedha. Siku akawa na safiri likizo kama kawaida, wamejipanga, wameamka mapema, mama akawaandaa watoto wake na wale vijana wakubwa wakubwa, wakawa na baba ametoka nje akastati gari, gari ikawa na nguruma, vijana hao na mama akasema tufanye maombi kabla tujaondoka, ili tuikabidhi safari yetu mikononi mwa Mungu. Wakaanza kuomba pale sebuleni, Baba tulinde safari tufike salama, tunaomba tupe afya njema, tunaomba Bwana Yesu tusaidie. Yule baba alipoona anapiga honi hawaji, akawakuta wanaomba, akawaambia hivi mnachoomba Yesu ndio atakaowapa gari? Sikia kufuru hiyo. Au gari ni ya kwangu ndio mnaopanda? Basi mwiteni Yesu ape gari yake, muondoke, macho ya kwangu. Hebu acheni upumbavu, ingieni kwenye gari tuondoke. Yesu, Yesu, Yesu kitu gani? Mimi si ndio mwenye gari? Kwani Yesu ana gari? Sikia kiburi cha mwanadamu. Huyu ni mwanadamu aliyeelewa fedha na akijua kwamba fedha ndio lakini na majari ina, akijua kwamba labda fedha ndio majibu yake ya msingi. Wakaingia kwenye gari, wakaanza safari, wamepakia mabegi yao. Wakati wanaenda wanafika mto Wami, wanashuka, kukawa kuna lori linapandisha na wao wanashuka. Gari ikawa imekosa mwelekeo, ikaenda upande ule ule, ikaenda kulipiga, ikapiga kwenye kona kama hii hapa ya lori nyuma, semi-trailer upande wake. Yule baba alichanwa pale pale, Kwenye siti yake tu pale pale, yaani gari haijaendelea kuumia, pengine namna ambavyo alipigwa ni pale pale kwenye siti, au walioko nyuma wako salama, huyu wa pembeni salama, watoto walioko pembeni salama. Ni pale pale Mungu alitega bomu akapiga pale pale, kiburi chake kikaishia pale. Wanatoka wanafikiri babao mzima, wanakuta upande huo umeminywa tayari, kichwa kimefumuka tu, ni ubongo uko nje. Kiburi hicho ndicho kiburi cha mwanadamu anayedharau neno la Mungu, asiyosimama kwenye kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Ukimpata Yesu mtumikie kwa uaminifu, usijaribu jaribu. Sema kweli, simama na kusudi la Bwana na uwapeleke watu kwa Yesu. Kama ni mwimbaji, imba katika roho na kweli. Ni mwombaji, omba katika roho na kweli. Ni mhudumu wa kanisa, ni mchungaji, ni mwinjilisti, fanya, ni mwana fellowship, fanya kazi ya kweli. Ukiwa naimba, maanisha ndani ya moyo wako, hakika mbingu yako itakuletea mvua ya baraka. Hakika neema ya Yesu Kristo itafungua maisha yako, nao utabarikiwa, mipango itabarikiwa, maisha yatabarikiwa, uzao wako utabarikiwa, maana una mzao kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utauwa, maisha matakatifu. Biblia inasema katika Ufunuo, inazungumza namna ambavyo kuna mbingu ipo kwa ajili ya maisha yako. Iko mbingu kwa ajili ya maisha yako ambayo inasubiria kila mmoja atauona uzima wa milele. Ukisoma Ufunuo Yohana sura 21, Ufunuo Yohana sura 21 na ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, Biblia inasema kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama biharusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika machozi yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu ni Yohana wa visiwa vya Patmo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watoto kwenye hiyo gari hapo washuke, wanapiga kelele, wana lose control watu kusikiliza. Kama watakao nyamaza. Yohana wa visiwa vya Patmo ndiyo aliyopewa ufunuo huu wa habari ya maisha ya baadaye ya mbinguni. Ni mtume ambaye alikufa kifo cha kawaida, lakini wengine walikufa kwa kuchinjwa, Wengine walitokoteshwa na mafuta. Lakini Yohana huyo visiwa vya Patmo walimkamata wakati anahubiri Injili, wakampeleka mahali, wakachemsha sufuria la mafuta, karai, wakamwingiza kwenye karai la mafuta yenye moto ili afe kifo cha kumkanga kama samaki. Huyu Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipomweka kwenye lile sufuria, lile bakuli, lile nini, lile karai, hakuteketea. Mafuta yalikuwa ni kama sehemu ya maji baridi, hakuungua. Wakashangaa, wakamwachia. Ndipo akaenda visiwa vya Patmo, akaanza kupewa mafunuo. Ndio maana anakuja anasema kwamba, anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya, tena wala kilio wala maombolezo, watu wanamiliki na kutawala. Kule ni damu ya Yesu Kristo ndio inayosimama na watu wa Mungu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu jioni ya leo kwamba iko mbingu mpya kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingo iko wapi? Mbingu mpya kwa ajili ya nini? Ya maisha yako. Na wanaoingia kule ni watakatifu. Ni nani anayejua kwamba ana mkataba na Mungu utaishi miaka yote? Nani? Nani anayejua? Hakuna. Hapa hakuna. Hata mimi sijui dakika zangu. Hata wewe hujui dakika zako za kuondoka duniani. Lakini tunaambiwa kwamba iko mbingu mpya ambayo imetengenezwa kwa ajili ya maisha yetu. Baada ya maisha haya tutauona uzima wa milele kama mtu akishinda ya dunia. Nikawimba wimbo nikasema, tunaimba haleluya, ni tutaonana. Tunaimba alafu tumenyamaza kimya, yuko kwenye jeneza alafu ametulia. Siku moja kuna watu wanasema hivi, mtu anapokufa huwa anakufa kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Masikio ndio ya mwisho kufa. Wanasema katika ulimwengu wa roho anatuona, lakini anashindwa namna ya kusema, namna ya kuongea, namna ya kunyanyuka, lakini anatuona. Yuko kwenye sayari ya ulimwengu mwingine, anaona kila kinachoendelea, anaona mwili wake jinsi unavyoagwa, anaona kila kitu, lakini maisha yake yameshabadilika, kila kitu kimebadilika. Siku moja mama moja akiwa amefiwa na binti yake, tulipoenda kufanya maombi kumfariji yule mama, tukaingia chumbani mahali binti amelazwa pale, wanasubiri kwenda kumzika, wamweke kwenye jeneza. Mama yule akasema, mwanangu amelalia kitanda chake kizuri, na alikuwa anafanya kazi nzuri binti yule. Tulipofika pale, wakati amelala na nywele zake ametulia, amefariki pale, nikamwona sura yake. Tunapoendelea kuomba anacheka, anatabasamu. Nikasema, au ni hisia zangu mimi, au labda ni mawazo yangu mimi, nimeangalia vibaya na hofu. Kumbe na mwingine anamuona, tukaangaliana Nikamwambia, hivi unachokiona kinachotokea hapo? Asema, mbona anatabasamu? Bwana Yesu asifiwe. Anatabasamu. Baadaye nikachukua mkono wangu nikaweka kwenye tumbo lake hapa. Niliposhika nikaendelea kuomba, Mungu ninakuomba pokea roho hii. Kama nafsi yake imeibiwa, ninaona kama anatabasamu, basi Bwana Yesu unafanye jambo lako. Napoendelea kukamata, anashangaa, akaanza kuhema namna hii, tumbo linapiga ti ti ti.
Nikamwita mamake, hebu mkamate. Anasema hata sisi toka asubuhi tunamwona anafanya hivi. Kwa tulichofanya tukasema hii ni nafsi inateswa, nafsi yake inateswa. Tukasema Baba wa mbingu na nchi, tunakuomba kama wewe umeamua kumlaza namna hii, ninaomba sasa umlaze usingizi wa milele, maana watu wako nje wanasubiri kuzika, na umpokee kwenye uzima wako wa milele. Baada hapo tukaona katabasamu kama amecheka, amefurahi, umpokee kwenye uzima wa milele. Akafunga macho yake papo, ndio hapo akaondoka. Lakini katika roho alikuwepo, katika roho na katika mwili kidogo. Sasa tukazika tukamaliza. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendo, mwana wa Mungu, iko mbingu mpya. Usiishi kama mtu asiyejua anaenda wapi. Ishi kama mtu anayejua kwamba Mungu nisaidie baada ya maisha haya. Achana na mpango wa dhambi, samehe, ishi maisha mema, ishi maisha matakatifu, maana dunia hii inapita. Na vizuri ukiwa mtakatifu, mambo yako yanakuwa mazuri, maisha yanakuwa mazuri, biashara zitaenda vizuri, elimu ya watoto itakuwa vizuri, kila kitu kitakuwa kizuri, maana Mungu anapendezwa na mtakatifu. Na kitu kingine, Mungu anapenda watu wenye faida. Hivyo unaweza kufikiri mtu mwenye faida mbele za Mungu atakufa kifo cha ovyo kwa kulogwa? Mwiko. Mungu anamlinda. Mungu pia anaangalia watu wenye faida. Anaangalia mtu mwenye profit, mtu mwenye faida anayetumika katika roho na kweli, ataishi na utaendelea kumwona anaishi. Niliwafundisha pale katika sema kwamba wakati Yesu anapita jioni na wanafunzi wake wale 12 wakauona mtini umependeza, ni uko green kweli kweli, yani umependeza. Yesu anasikia njaa, akawauliza wanafunzi wake, hebu angalieni kwenye mtini huo kama kuna matunda. Walipoangalia hawakuona matunda. Yesu wakamwambia, Bwana Yesu, huu mtini ni mzuri kama uonavyo, lakini hauna tunda hata moja. Yesu akaumia moyoni, asema huwezi kuwa uko green namna hii alafu hauna faida. Akaukazia macho, akaulaani. Sikia, akaulaani ule mtini. Alipolaani akaendelea na safari. Kesho yake tena wanarudi, wanapita njia ile ile. Wanafunzi wake wanamwambia, Rabi, Rabi, mwalimu, si ndio ule mtini uliulaani jana jioni? Angalia umekauka. Anasema ndio stahiki yake ukauke, maana ulikuwa na green, hauna matunda, hauzai matunda, hauna faida. Ndio maana mtoto akawa green, amefanikiwa, lakini hana faida kwenye kazi ya Mungu. Kwa hiyo unakuta Mungu anamlani, anakauka, mapepo yanapita, yanakausha biashara, yanaharibu afya, kila kitu kinaingia, shida zinaingia, anakataliwa, anakosa kibali, anachukiwa na watu. Si kana kwamba Mungu anamtara, si kana kwamba shetani anampiga, ni kwa sababu Mungu amemkataa. Sikia nikwambie, usije ukakusikia mtu amekataliwa na Mungu. Mungu akikukataa, mtu huyu atakula majani ya nyasi kondeni, ataishi kwenye nchi ya chumvi isiyokaliwa. Ninaposema nchi ya chumvi, mambo yatakuwa ni magumu. Kila mmoja akimwambia, anamwambia no, siwezi kukusaidia, sina kazi, siwezi, mimi sikujui, au labda hebu subiria nikakutafutie kazi, au subiria kwanza. Atakataliwa paka na wazazi, paka na ndugu, maana alikataa thamani. Alipokuwa green hakuzaa matunda, alipokuwa amebarikiwa hakuwa na matunda. Sikia nikwambie, uimbaji wako na uombaji wako na utumishi wako ukazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, dunia hii tunapita, dunia hii tunapita wapendwa.
Hakuna kitu tunabaki nacho. Kuna wafalme kwenye dunia hii wamekufa. Hapo juzi Malkia Elizabeth Uingereza alikufa. Angalia ile misafara ilidumu miaka yote. Waliendelea kuzunguka na misafara? Hawakuendelea kuwa na misafara. Hawakudumu na misafara. Baada ya kufa, heshima dunia nzima, televisheni zote, mataifa yote ni Elizabeth, Elizabeth. Jeneza lake linazunguka, linaenda huku na huku, linatokea hapa, linasaliwa hapa, lakini mwisho wa siku misafara ilifanya nini? Sema iliisha, na watu wakasahau, zikabaki kumbukumbu mpaka leo. Mungu mwanaume eti simchezee. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo wafalme wenye nguvu, wako wapi? Alikuwepo Idi Amin aliyotesa Waganda, yuko wapi leo? Kiburi chake chote. Watu wafalme wa dunia hii uliowaona, wengine waliongoza mataifa yetu, walifanya kazi nzuri, lakini wamebaki na kumbukumbu nzuri ndio hapa kwenye taifa letu, lakini hatuko nao tena. Tunatamani hata wafufuke leo, tuambie kwamba tuendelee na kazi, lakini haiwezekani. Hata ukaenda ukalia kwenye kaburi, hata ukaweka maua, hata ukaweka mashada, ukasema ukatamka na sifa zote, kilikoko chini ni nini? Mifupa. Ukiwa hai, tumikie Mungu tena kwa furaha. Hakuna jambo jipya duniani, yote ni ya zamani. Hakuna dhambi mpya. Kuna watu walifanya na walikufa. Leo mtu anaonekana anasema, najua mimi ni mtoto wa mjini, I'm downtown, kwamba mimi ni mtoto wa mjini bwana. Wengine wanavaa viswari vimekaa mpaka huku, kashusha huku, anatuonyesha makalio ya nini? Alafu nguo yenyewe chafu. Mtoto wa kiume amefunga, amekalia mpaka huku, anatembea na anaona raha. Ili iweje? Ili nini? Mwanaume kabisa mwenye akili timamu anasema ni wa kisasa, ni wa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ya ajabu yanayofanyika leo hii. Watu hawataki kuitwa wazee. Ukimwita ambia uzee, uzee mwisho chalize. Ukianzia darasa wote mabebi. Lizee lina ndevu lakini najifanya toto. Mama mzee ukimwambia shikamoo, sema huo umenifanya mimi kamsalimia mama yako, mtu mzima. Nenda darasa muone. Kajipara, kajikoboa, afu kujikoboa kwenyewe kumedunda. Unajua ngozi kesho shuka imeshuka tu. Umeshakuwa nani ka bibi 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 tu bibi bibi. Anajitahidi kila pamba zinagoma. Eti anaenda na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamependa uovu, hawataki kupenda heshima walio nayo. Inajifanya unanijua mimi sana wewe. Ina maana unajifanya unanijua mimi, hebu achana na mimi. Hawako tayari kuambiwa ukweli, hawako tayari kuonywa, hawako tayari kusimama na kuambiwa kusudi la Mungu. Na hata wengine mara nyingine ni Wakristo walokole. Unamfahamu lokole? Unamfahamu walokole? Walokole ni watu wale, kuna watu waliookoka na walokole. Kwenye Biblia imeandikwa walokole, imeandikwa waongofu wapya na walio Okoka, wataona uzima wa sio walokole, wataona uzima wa milele. Mlokole yuko hivi, sometimes yuko na Yesu vizuri, yo rabasakarika yeye ke. Yani kama ningemgundua nampiga mbata mpaka okoke. Sema tu moyoni, huwezi kujua moyo wa mtu. Pretending, anajifanya, kumbe lenyewe sio mamba, ni kenge. Jamani, kwenye wokovu kuna makenge. Kuna ukawa unatembea kwenye fellowship na makenge, wewe na nguvu ya Mungu, kumbe mengine ni makenge, wengine ni wanakwaya makenge. Yapo mamba si mamba, kenge si kenge. Mkisema tukarekodi, situsubiria mwakani, ni agent yetu hilo. Kwani wewe shida gani? Hela sipo. Unajua tunaenda kwenye kipindi cha kilimo. Sasa kilimo kinakuzuia nini? Ujue, yani anakwamisha kwamisha ni mradi. Haya, tunasubiria wako mwaka unafika mpaka mwezi wa 6 masika imeisha. Sasa sikiangazi tuvune kwanza, agent. Yaani kazi yake kukwamisha kazi ya nani? Ya Mungu. Yaani hakuna jambo jema mkifanya hivi, anaruka sarakasi hii. Sasa ukiona namna hiyo hiyo kenge, mweke pembeni, sio mbele. Usikubali kwenda safari na kenge, atakugeuka. Nani anamfahamu kenge? Nyosha mkono kama upo unamfahamu kenge. Nyevo Jagaru we. Na mbinguni. Amen. Kabisa. Ukikubali na kutii, sema nitakula mema ya nchi. Sema leo nitakula mema ya nchi. Wakatae wasikatae, nitabarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Kila magonjwa yataondoka leo kwa jina la Yesu. Achana na Ezemo na kenge. Yes. Kenge anaweza kakubadilikia. Akienda upande mwingine anabadilisha nini? Rangi. Akienda kwenye mtu wenye magamba naye anakuwa kama, akiwa na wewe kama green anakuwa kinyonga. Ogopa walokole, watu waliookoka ambao wanabadilika kuwa vinyonga. Nao wanabadilika badilika rangi, hawana chochote. Nilikwambia chuzi na chana, tafuta watu wa kwenda nao njiani ili utengeneze madhabahu yako. Kuna wakati Mungu atakubadilishia marafiki, waache, usiendelee kumng'ang'ania. Kuna wakati Mungu anakuletea tu taarifa, unajua huyu anakuumiza, huyu anakuumiza, huyu anakuumiza, alafu Mungu anakuambia imefika mwisho, usiendelee naye. Huko mnakoelekea, huyu ni kinyonga huyu, akikubadilikia anaweza kukuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja sasa anahitaji amani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anahitaji nini? Na familia yake inahitaji nini? Na mipango yake inahitaji nini? Furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Wapendwa, ufalme wa mbinguni msifikiri kwamba ni rahisi. Lazima ujifunge mkanda kweli kweli. Toa sadaka kwa ajili ya kazi ya Bwana. Weka alama kwenye kazi ya Bwana. Jitunze kwenye kazi ya Bwana. Sasa kuna maombi mengine ukiendelea kuomba hayatajibiwa.
Lakini unapokuwa na maombi ya sadaka, Mungu anajibu. Mungu anasema sitaki kelele zako za maombi, ila ili uweze kuvuka, sadaka yako ndiyo itakayotukomboa. Ni kama tunapokuja na sadaka, jana tuendelea kuiombea ile sadaka ya kuvunja madhabahu ya familia ambayo wengine mlishatoa siku ya jana, na maombi tulionayo leo, na wengine mtatoa jioni hii, tutaunganisha. Na hata kama una bahasha, utakamata sadaka yako yoyote, ndio hiyo tutaiunganisha katika ulimwengu wa roho, ili Yesu aendelee kutenda kwenye maisha yako. Wakati wanakwenda kukuloga, huwa wanakutolea sadaka. Wanapokupeleka kwenye madhabahu yako, wanakutolea sadaka. Siku moja dada mmoja amefiwa na mtoto wake Muhimbili, akawa na uchungu ndani ya moyo wake, akanifuata akaniambia, mtumishi, nikukuta wapi? Nikamwambia Joseph fulani. Akaja na mtoto wake, mtoto wa dada yake mwenye miaka 11, akanielezea namna ambavyo mtoto wake alikufa, akanielezea situation ya mtoto wake, kila kitu. Nikamwambia inabidi utulie tu, Roho Mtakatifu akutie nguvu kipindi kigumu ulicho nacho cha kuondokewa na mwanao. Wakati analia pale, kale kabinti cha miaka 11 kakasema, mama mdogo usilie, yule mtoto mimi nilimchukua. Sikia. Nikamwambia, unasemaje? Mama mdogo hajafa, yupo. Siku ile wakati mnazika pale, mimi nilikuwa naye, nacheza naye, mlikuwa mnazika kinyago, mlikuwa mnazika nini, mgomba umekatwa kama mtoto, lakini mimi nilikuwa naye nacheza naye, so mtoto alikuwa anatambaa. Sikia. Mamake, unasemaje? Nikamwambia tulia. Nikamwambia unasemaje? Sasa mimi namwambia mama mdogo asilie, yule wakati walipozika pale makaburini, ndio bibi akaja akatoka kule shimoni akammeza yule nyoka, akammeza mtoto walipozika kwenye ile kaburi, alafu na mtoto akaenda kule. Mimi ndio niliyomtoa sadaka, na mimi nimepewa nafasi ya malikia kwa sababu nimefanya kazi nzuri. Sikia, wanasema amefanya kazi gani nzuri? Amemtoa sadaka. Nikamwambia subiri kwanza tusikie ilikuwaje. Anasema unakumbuka siku ile uko Muhimbili, mimi nilikuja pale nikambeba nikaweka kinyago nikaondoka naye, na hata jana usiku kwa tunacheza hivi, ngoja nikuonyeshe, de kidede ya ende, anacheza anarudi nyuma, akawa anaigiza pale. Mama mdogo amekuwa mkubwa, si mdogo tu, amekufa juzi. Anasema kule wakienda wanakuwa wakubwa. Na hata jana anatokeaga pale nyuma ya nyumba kwenye shimo la takataka kila siku saa 9 usiku anatokea pale, anakuja anatapikwa na nyoka, afu namchukua tunaenda kufanya naye kazi. Amekuwa mkubwa. Kwa hiyo nafikiri mdogo tena mkubwa. Kuzimu imemmeza mtoto. Sasa niambie, huyu mtoto unarudi naye au unamwacha? Asema naliacha hapo hapo. Naliacha hapo hapo. Narudia tena, huyu aliyemchukua mwanao unarudi naye unamwacha? Nyie mjui kusamehe basi kumbe. Ezemu akamchukua. Kwa hiyo huyu dada akasema mimi nakuachia huyu, mimi siondoki naye. Nikamwambia Yesu ulikuja naye, unachia mimi nimpeleke wapi? Zigo lako rudi naye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nilichofanya nikatumia hekima, si akamtupia barabarani kwenye magari akagongwa. Nikatumia hekima, nasema hapa ni hatari. Nikamwambia huna namba ya mama yake? Alisema namba ya mama yake ipo. Nikamwambia nipe nimpigie. Nikampigia yule mama, ndio akaja. Tukamweleza, akasema mimi uchawi nilipewa na bibi, amenifundisha mimi, ndio najuaga maisha haya tunatoka usiku, Tunaruka usiku. Mimi sijui, najuaga watoto wanatoka usiku, ukiambiwa mlete mtoto unamchukua. Mimi kazi yangu ni kuchukua watoto wadogo tu. Hata juzi hapa nimetoka Dodoma kwenye hospitali ya mkoa, nimefika pale niliambiwa kuna mama mmoja ana mtoto mmoja tu wa kiume, afu ni tajiri, ana hela. Ndugu yake amenituma nikamchukua yule mtoto. Nimemkuta amelala kwenye neti nzuri, kanaongea vizuri, pazuri, alafu kuna baridi kiyoyozi. Nikafungua neti na hawajui kuomba, nikambeba, sijaona moto, nikamleta pale, nikaongezwa cheo, tukamweka siku tatu. Baada ya siku ya tatu tukamchinja shingo, ndio kule hospitali kule akafa, wakamzika, sisi tukala nyama. Mimi nikapewa figo na maini, nikapongezwa, nikanywa na damu. Bado anaongea eti. Ndio maana nakwambia uangalie ulimwengu wa roho giza. Kuna watu wanakufa kwa sababu hawana Kristo ndani yake. Angalia mtoto mdogo lakini anafanya mambo ya ajabu. Analoga, amekunywa damu za watoto za watu, na bado huendi kuomba, bado una visirani, bado una vinyongo. Huyo Mungu anashukia wapi? Mahali ambapo kuna hasira, mahali ambapo hakujaachia moyoni. Sasa wachawi, badala mapepo kupungua, mwenye hasira huwa yanaongezeka, yanaongezeka, shida zinaongezeka, kila kitu kinaongezeka, yaani anazidi kuwa na hali mbaya. Wapendwa, simama na nyumba yako, omba kwa ajili ya uzao wako, omba kwa ajili ya watoto wako. Leo watoto wanaingizwa kwenye vilinge vya wachawi pasipo kujua. Wana mtoto anajua hujui uchawi wala ufahamu uchawi, lakini katika ulimwengu wa roho walishamchukua, walishamfundisha. Mazoezi ya kwanza anaanza na wewe. Siku moja mtoto fulani amepewa uchawi na jirani, mama yake akampiga sana, alikuwa amekosea, amefanya makosa. Akamwambia mama, tutaona usiku nitakukomesha. Akabanwa na watumishi, tukaenda. Nikamtoa pembeni, nikakaulizwa maswali, asema ni kweli mimi usiku huwa baba na mama wakiwa wamelala chumbani, mama akinipiga siku hiyo naenda kumchapa na viboko, tena viboko vya nini ile mkia wa tai yule samaki ninao, namchapa, anaamka huku kunauma huku. Alafu asema mamake ni mjamzito, asema namkanyaga kwenye nyonga huku ili toto life huko tumboni, nilichukue sadaka. Kumbe anaenda kumkanyaga mama kwenye nyonga namna hii wakati amelala. Mama yule akiamka hawezi kutembea. Kumbe ni katoto chake cha miaka 15 kinafanya hivi cha kike. Anasema baba huwa anamlisha magodoro, anaota kama anakula mkate na chai, kumbe magodoro. Godoro ukijaza maji chai hivi si unaona inavyojaa nani? Na yule baba anaambiwa anapenda mikate jioni, anakuja mkate hata minne, kumbe magodoro. Baba yule tumbo linamuuma, akisema kweli aisee, mimi tumbo linaniuma, afu naota nakuta mikate na chai. Nikiamka na kila kula mkate na chai na ila kweli, kumbe magodoro. Tumbo linamuuma baba wa watu. Tukamuuliza, tuambie we binti, sitaki kutamka jina lake. Akasema baba, mimi huwa nakulisha. Ehe, nikamwambia kazi yako wewe kwenye uchawi ni nini? Kazi yangu mimi ni kusababisha ajali njiani. Si unaona sehemu hapo Dar es Salaam kwenye mataa pale, ile ajali kama mlisikia, ilikuwa ni mimi, tulikuwa 7, wengine walitoka Rufiji, Bagamoyo na mimi wa hapa Dar es Salaam. Tuliungana tukasababisha ile pikipiki zikagongana na magari yakaja yakapita juu, wale watu wakasigina wakawa nyama. Pikipiki zimepita kwenye malori juu, malori yamepita juu ya watu, pikipiki zimepita wakapita juu. Uokote mifupa unasukuangua na bele, na nani chepe chepe. Kusema ni sisi tulifanya. Kama huna Yesu utakaje salama? Mtake Bwana Yesu na nguvu zake. Si kumtaka kuwa tu Mkristo, mtake Bwana Yesu na nguvu zake.
Ndipo utafaidi mema ya nchi. Wakiandaa vita unaiona, wakiandaa mauti unaiona, wakija wachawi unashtuka usiku. Oh, rabo saka, ukishtuka usiku wachawi huwa wanaondoka. Robert, mwanangu amka, ni wakati wa vita, ni wakati wa vita. Unasikia usingizi unakauka, pap. Afu unakaa unajiuliza, mbona usingizi umekatika ghafla? Sio usingizi umekatika ghafla, ingia kwenye maombi. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Si kila tatizo linalotokea Mungu atoe taarifa. Mungu huwa anatoa taarifa kwa mtu yeyote, au anamjua Yesu au hamjui. Katatizo haliwezi kutokea kama Mungu hajakupa wewe taarifa. Naomba unielewe, narudia tena. Hakuna taarifa ambayo mauti itakuja bila kusikia taarifa, ila watu wanapotezea. Anamwambia mwanangu, ingia kwenye maombi, nimeona ajali. Unaota mko kwenye mahali mmepata ajali, alafu hujavunja hiyo ajali, hujaingia kwenye maombi ukavunja hiyo ajali. Baba, magonjwa yote yakapata kushindwa, kila roho kwenye mwili wake ametoa sadaka hiyo, sadaka ikavunja magonjwa na uharibifu, kila magonjwa yaliyo katika mwili wake kupitia sadaka hii Bwana, kupitia sadaka ya uganga wa kienyeji aliyofanyiwa na ibada ambazo zifanyiwa zitoke, ziachie kila ibada na sadaka ziachie maisha yako, na achilie ukombozi wa damu ya Yesu kwenye maisha yako kwa damu ya thamani. Baba, naachilia neema yako, pokea uzima mama. Yesu afungue maisha yako, afungue baraka zako, Mungu akaponye mwili wako. Pokea sadaka yake Bwana, agano livunjike. Amen. Nenda tu. Tazama mtoto wako amekuja na sadaka, ikanene mema Bwana, kavunje maagano yote, sadaka iwe njema kwake Bwana, kafungue milango yote ya baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea sadaka yake, agano limevunjika. Amen. Baba, mtoto wako amekuja na sadaka, sadaka ikanene mema Bwana, ikavunje kila agano kwenye maisha yake Bwana, afunguliwe katika maisha yake kwa damu ya Yesu. Amen. Sadaka ikafungue maisha yake, ikafungue baraka zake, ikavunje kila agano kwa damu yako Yesu. Amen. Sadaka ikavunje kila agano kwenye maisha yake Bwana, aweze kufunguliwa kiafya, kiroho na kimwili kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano limevunjika kwa damu ya thamani. Amen. Sadaka hii ikafungulie maisha yake Bwana, ikafungue baraka zake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mipango yake ifunguliwe, kila jambo lifunguliwe kwenye maisha yako kupitia sadaka hii, agano livunjike la adui. Amen. Agano livunjike, pokea baraka za Bwana. Amen. Yesu akutunze, fungua maisha yake Bwana kupitia sadaka hii na uzao wake, kila agano livunjike. Mshike mtoto, mshike mtoto, anaanguka huyo. Mapepo yalipuke na yaondoke. Mapepo ondoka,
Jina la Yesu.
Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Hamna mkeka mwingine, mkeka mwingine hamna. Bwana Yesu, sadaka hii ikafungua maisha yake. Yesu amekuponya, umefunguliwa. Nenda. Bwana Yesu, pokea sadaka yake iwe kumbusho mbele zako. Kila madhabahu ivunjike, kila roho ivunjike kwa binti huyu. Pokea sadaka yake Bwana, ikavunje maagano yote kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Na achilia uzima kwa mtoto huyu, ana afya njema. Damu ya Yesu kuponya na kufungua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Baba, kamata sadaka yake ikavunje kila maagano na kila ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka hii ikafungue milango yako. Amen. Sadaka ikafungue maisha yako mama na uzao wako, kila agano livunjike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Sadaka ikafungue maisha yako na baraka zako, kila ufalme uvunjike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.
Sadaka ikavunje mamlaka na nguvu za giza kwenye familia yao. Ninakataa roho ambayo iko kwa watoto wa kike. Kafungue ndoa zao, kafungue ndoa, roho za kukataliwa ziondoke. Haya, ondoka, ondoka wewe, toka ndani yake, toka na mwachie, toka kwenye ndoa yao. Watoto hawaolewi, wanarudi majumbani kwao, wanazalishwa tu na kupata watoto. Toka wa roho, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, mwachie, mwachie. Bora basi. Endelea kuomba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake hapo. Yesu Kristo, maisha ya binti huyo, baraka zake, maendeleo yake, na kabidhi mikononi mwako sahi, ukabarikiwe kwenye mahusiano na baraka zote za kimwili na kiroho kwenye familia yako ijayo. Na sasa Mungu akutunze kwa afya njema. Amen. Yesu afungue milango yako, afungue baraka zako kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Yesu afungue milango yako, afungue baraka zako, kila ufalme. Haya, haya, jivue kila ufalme, achie maisha yako. Bwana Yesu, fungua maisha yake, fungua maisha yake kwa damu ya Kalvari, na achilia neema ya Yesu Kristo kwa damu ya Kalvari. Haya, fire, moto, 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 moto Roho Mtakatifu, moto wake kwa jina la Yesu, moto wake pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, nyanyuka. Amen. Watu wote naomba niwaombee, hata kama una sadaka njoo. Naomba mnisaidie kutangaza basi. Baba, niko mbele zako sasa. Pepo la kifafa ondoka. Pepo wa kifafa. Pepo wa kifafa. Pepo wa kifafa. Pepo wa kifafa. Pepo wa kifafa ondoka. Kifafa. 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 Pepo la kifafa. Toka. Toka pepo la kifafa. Kifafa. Pepo la kifafa. Tingisika na uondoke. Tingisika na uondoke. Tingisika na uondoke. Kifafa. Pepo la kifafa. Pepo la kifafa. Pepo la kifafa. Tingisika na uondoke. Jikungute na uondoke kifafa. Era kifafa. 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 Pokea uzima na kufunguliwa kwenye maisha yako kwa damu ya Kalvari. Amen. Na achilia mkononi mwako. Yesu akutunze na kufunika damu ya thamani katika jina la Yesu Kristo. Uwe na afya njema na kukua katika utukufu wa Yesu. Amen. Damu ya thamani nene mema katika maisha yako. Damu ya Yesu nene mema katika maisha yako. Yesu Kristo. Fire! Cut! Hii ndio ngoma ya jana. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu abariki maisha yako. Amen. Mungu afungue maisha yako kwa ajili ya sala. Fire! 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 Kamata, kamata, kamata. Fire! Fire! Peleka kule. Anakuja njoo hapa. Endelea kuomba, peleka kule, msaidieni.
Njoo, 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 njoo. Kwa uzima ndani yako. Njoo, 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 njoo mwingine. Njoo maombi. Yesu akulinde. Yesu akupe afya njema. Yesu akulinde. Yesu akupe afya njema. Kifua chako pokea uzima.
Jamani, mtoto huyu.
Ya Rabba. Siku nyingi sana. Basi na kifua kinabana. Basi unaamini kwamba leo yanaisha? Leo matatizo yako yanaisha sasa. Funga macho yako dada. Rabosi.
Shakaraba. Kifua kisibane wala tumbo, pokea uzima. Hilo pepo ambalo liko kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye tumbo, kwenye kifua, toka, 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 peleka kwa sia kakatazo waya. Na mama na mtoto sogea kule, peleka kule, mbebe, peleka, peleka kwa mbele kule, peleka. Hicho kifua sio cha kwake. Naomba mtu atunzie viatu vyake. Naomba wahudumu msaidie kutunza viatu vya watu. Amen. Baba, niko mbele zako. Tumbo lake la uzazi na mwili wake kuuma, niangalie mimi. Tumbo lake kuuma, tumbo lake limekamatwa, mwili wake kuuma. Ninakataa maumivu kwenye mwili wake. Tumbo lako pokea watoto ukakusifu. Pepo uliokaa kwenye tumbo unaokula watoto, mayai yasiyozalishwa, pepo la ugumba, fire kwenye kizazi. Pepo linaungua kwenye kizazi, linaungua, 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 linaungua mpaka kwenye kiuno. Mayai yanaliwa na pepo, yanaliwa na pepo, yanaliwa na mapepo. Hayo mayai ya uzao yanaliwa na pepo. Ninaamuru sasa, pokea watoto mapacha, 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 pokea watoto kwa mamlaka niliyopewa, pokea mapacha. Endelea kuomba, ndivyo itakavyokuwa mapacha. Sogea, unahitaji tumbo la uzao, sogea. Miguu yake inauma na kifua, kifua chako, pepo iliyokaa kwenye kifua, pepo iliyokaa kwenye miguu, miguu yako ipone na kifua kipone, kisiume tena. Sogea mwingine. Tumbo linakuuma, unahitaji na mtoto. Pokea mtoto, mtoto. Pepo iliyokaa kwenye tumbo, kwenye kizazi, fire, fire. Sogeza hapa, sogeza hapa, sogeza hapa. Haya, ewe roho toka machie, toka kwenye kizazi na tumbo kuuma, toka anapokuwa siku zake tumbo linauma, mayai yake yanaliwa na mapepo kuanzia leo na yeusa maroho, toka, toka, mwachie, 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 sogeza hapa, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu. Ufalme uanguke, fire, ufalme uanguke, huo ufalme uanguke kwenye tumbo lako, naachilia moto, naachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye tumbo la uzazi, ninaachilia moto, moto upite. Pokea watoto mapacha kwenye tumbo lako, na ibariki tumbo lako likabebe watoto. Yaani mpende usipende, leo naachilia tumbo la uzao mapacha. Pokea, pokea, pokea watoto mapacha, pokea watoto mapacha, pokea, pokea uzao, pokea uzao. Maziwa haya yakanyonyesha watoto, yakanyonyesha watoto. Ninayabariki maziwa yakanyonyesha watoto mapacha. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Siko seli ya damu Baba, naachilia mifupa yake kwenye bone marrow, kwenye bone marrow, kwenye bone marrow, kwenye bone marrow, ikazalishe damu, mifupa yake ambayo izalishe damu. Sickle cell, sickle cell ya damu, toka pepo sickle cell kwenye mifupa yako kuanzia saa hii, ikaanze kuzalisha damu, ikaanze kuzalisha damu mifupa hii kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe na sickle cell tena. Pokea nguvu za giza, hizo nguvu za giza zitoke. Mungu wa mbingu na nchi, pokea nguvu ya uzima, pokea nguvu ya uzima. Hiyo nguvu ya giza iondoke iliyokaa kwenye tumbo. Pokea nguvu ya uzima, pokea nguvu ya uzima. Hiyo nguvu ya giza iliyokaa ndani yako, pokea nguvu ya Yesu, pokea nguvu ya Yesu iliyo ikapita ndani yako. Yale manguvu ya giza yatoke ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kuanzia saa hii. Na chini uzima kwa mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo hai. Hizo nguvu za giza, mtoto wako hana sickle cell, ana sickle cell ya kipepo. Ninaivua kwa damu ya Yesu itoke. Hizo nguvu za giza na kwa damu ya Yesu itoke kwa Ninamleta mikononi mwako sai. Kila magonjwa yaliyo kwenye mwili wake ninayavunja kwa damu yako Yesu. Magonjwa yaliyo katika mwili wake nayavunja. Yaachie mwili wake kuanzia sasa. Yaachie mwili wake kuanzia sasa. Kila madhabahu na nguvu za giza ziachie maisha yako. Ziachie maisha yako. Ziachie maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Na mkabidhi mikononi mwako sahi. Pokea uzima kwenye mwili wako sasa na milele. Amen. Baba, tumbo la uzazi likafunguliwe, apate uzao. Ewe pepo uliokaa kwenye tumbo la uzazi, fire, ni moto unapita kwenye tumbo la uzazi. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwenye tumbo la uzazi. Egesha mkono kwenye tumbo lake la uzazi. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, ukapate watoto tena dabo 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 dabo. Kamata kwenye tumbo lake la uzazi, huko ndio mapepo yamekaa. Peleka damu Yesu, damu Yesu ikapite kwenye tumbo la uzazi. Kila roho yote inafanya mtoto asipende shule, mikono na miguu anakuwa mzito kwenda shule. Ewe madhabahu usiopenda mtoto aende shule, toka pepo, mwachie, mwachie, toka kwenye miguu, toka, toka, mwachie, mwachie, mwachie. Mmemkamata asipende shule na anaumwa na miguu, toka, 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 toka. Wewe mwache enda ukakae kule, wewe pumzika kule, bado unatakiwa operation. Kaa pale upumzike, unatakiwa pumzika kwanza. Kila vifungo vilivyofungwa na wachawi viondoke. Hivyo vifungo vyote out. Vio vya wachawi, vio vya mapepo, vio vya waganga kienyeji, vio vya mizimu, vikuachie, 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 vikuachie. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Haya, ondoka kila kifungo cha wachawi, kifungo vya wachawi waliokufunga kwenye mamlaka zao, wakuachie, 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 wakuachie kwa jina la Yesu, wakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yaachie maisha yako, kila roho ziachie maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya thamani. Amen. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya thamani. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu kwenye afya na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kufunguliwa kwenye maisha yako. Kila kifungo kiondoke, kila kifungo kiondoke, mwachie. Vitumbo kwenye gesi, Baba, naachilia damu kwa thamani kwenye tumbo lake. Ikifika saa 9 usiku, hiyo gesi na tumbo kuma na vifungo visiwepo tena kwenye hilo tumbo kwa damu ya thamani. Hayo magesi yaliyokuwa kwenye tumbo ninayavunja na yateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Karama yake ya uimbaji ikanyanyuke kuanzia sasa, ikafunguke kwa jina la Yesu. Hiyo karama ya uimbaji ikanyanyuke kwa damu ya Yesu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Vifungo vya kichwa na miguu, pokea baraka za Bwana, pokea kufunguliwa kwenye kichwa, kwenye miguu, vikuachie vifungo, vikuachie kuanzia sasa, kwenye kichwa na miguu, pokea uzima. Kila agano livunjike kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu hai. Kama kuna mtu anahitaji kumpa Yesu maisha yake, unahitaji kumpa Yesu maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi, kwa maana uokoke. Unahitaji kumpa Yesu maisha yako. Sogea hapa nikuongoze sala ya toba, ili maisha yako yakabarikiwe, ili baraka zako zikafunguliwe.
Pokea kufunguliwa mtoto kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu kwenye masomo yako kwa damu ya Yesu. Amen. Baba, naachilia uponyaji kwenye mguu huu. Hiyo shida uliyoipata, ninaachilia uponyaji kwenye mguu wako. Naachilia uponyaji kwenye mguu wako. Nguvu ya Mungu ikapite. Hilo jaribu kwenye mguu likaondoke. Naachilia nguvu ya Mungu kwa damu ya Yesu. Kidonda kikauke, kikauke kwa jina la Yesu la hai. Amen. Watoto wote naomba msogee hapa niwaombee. Watoto wote come here. Pokea kufunguliwa kwenye masomo yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo la hai. Amen. Pokea kufunguliwa. Sogea hapa baba. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo la hai. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo la hai. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwenye masomo yako kwa damu ya thamani. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa katika vifungo mbalimbali kwa damu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Kristo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya thamani. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Kalvari. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kikuachie. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Pokea Yesu akutunze. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo hai. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea zote hizi. Tumekuwa katika mkutano wa Injili na leo ni siku ya mwisho ama tumefika, tumeona watu wengi wakifunguliwa na bado huduma ikiendelea mahali hapa. Nikukaribishe wakati mwingine tena katika huduma ya Ararat Christ Ministry. Mahali popote mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, kwenye television ya Ararat TV au mnafuatilia kwenye YouTube channel, Facebook Live na Ustream Live moja kwa moja mahali popote, mkiwa DRC Congo, ukiwa mahali popote katika Afrika na ukiwa mahali popote katika dunia hii, basi nikutakie baraka za Bwana. Mungu akutunze na kutetea katika safari kuelekea mbinguni. Oh, hii misioni ndio ni mwisho, tunafunga mwaka kwa misioni hii. Basi nikutakie baraka za Bwana. Basi mwaka ujao tutakuwa na misioni katika maeneo kadha wa kadha. Basi kimpendeza Mungu tutarudi tena mwakani mahali hapa kama Mungu akipendezwa na ratiba hiyo. Shalom shalom, iwe nuru kwako. Amen.